Dakta mtazamaji, ushatimu ule wakati, manake nimeahidi karibu mara tatu. Ndo huyu yuko studioni, yuko nami, wacha ni mpe mkono. Karibu sana mami, wajisikiaje?
Asante sana. Salama sana.
Aha, karibu kwenye kipindi cha Wako Wapi.
Nashukuru. Asante.
Nimepata jumbe nyingi sana hapa kwenye mitandao ya kijamii. Wacha niwahusishe wale ambao labda walikuwa hawajaangalia katika mitandao ya kijamii kwenye KTN News, sema nasi @LoftyMatambo @KTN News, hashtag ni KTN Leo Weekend, wako wapi, na vile vile kwenye Facebook vivyo hivyo Lofty Matambo KTN News, uzungumze nasi iwapo kuna swali kuhusiana na Mary Wambui alikokuwa na sasa hivi bado yuko wapi, tuulize, tutakuwa tunamuuliza sisi hapa, alafu atakuwa anajibu moja kwa moja. Naam, unaona watu wanakukumbukia nini?
Wananikumbuka kwa sababu ya nyimbo ambazo niliweza kutunga na kuimba. Yeah, wananikumbuka kwa sababu ya hiyo kazi.
Naam, ni wimbo upi unahisi kwamba unakumbukwa zaidi?
Yeah. Wimbo ambao unakumbukwa kabisa mpaka leo ni Ahadi ya Bwana Haivunjiki Milele.
Ahadi ya Bwana. Ili watazamaji wasione kwamba tumewahujumu tukawaletea mtu ambaye siye, manake wakiangalia huu wimbo wa mwaka 1990 uliimbwa na mtu ambaye yule wakati alikuwa tayari ni msichana. Sasa hivi wanaangalia sura bado ni anana, wanaangalia hakuna hata michirizi wala mikunjo katika uso, wanaona Lofty umetafuta mtu tu ukatuambia ni Mary Wambui. Hebu tuonjeshe hichi kibao wajue ni wewe kweli.
Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Kifungu cha pili.
Yehova Mungu kanena na Musa akamwambia, ni mimi aishiye. Yehova Mungu kanena na Musa akamwambia, ni mimi aishiye.
Hapo.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Hapo nilikuwa najihisi kuweka bass guitar enzi zile, manake pia mimi nimekuwa Wako Wapi, lakini si neno na hivi una umri gani mami?
Aha. Umri.
Nasikia siku hizi akina mama husema umri hawaogopi.
Umri ni siri ya mtu. Hiyo ni
Nasikia katiba hiyo iligeuzwa, sasa mambo nikileo unasema umri tu.
Hiyo ni jambo ambalo ni ngumu. Ni ngumu.
Ni gumu.
Ngumu sana kulisema.
Naam. Naam, mwaka wa 90 ambapo ulitoa kibao hiki Ahadi ya Bwana, ndio ulikuwa waanza ama ulikuwa na muda gani? Kwa hivyo tuhesabu mpaka sasa kipindi gani umekuwa katika mziki?
Mwaka wa wakati ambao tulitoa Ahadi ndio nilikuwa naanza kuimba. Ndio ilikuwa kanda yangu ya kwanza kabisa kuweza kuitunga na pia kuipeleka kwenye studio.
Naam.
Yeah.
Miaka 27 sasa. Ukatunga kibao chako cha kwanza, baada ya hapo ilikuwaje? Manake kitambo huu mwaka wa 90 haikuwa rahisi kwamba utatunga nyimbo na zishike kama ulivyoshika huu. Ulianzaje kuimba kwako mpaka ukajipata umeingia sasa katika vyombo vya habari na unasikizwa na kila mtu Kenya nzima?
Naweza nikasema kwamba mimi niliimba kanisani sana. Na kwa hiyo wakati nimekuja kurekodi Ahadi ya Bwana tayari nilikuwa nimeimbaimba. Nilikuwa nishaimba sana, na kwa hiyo wakati tu tulifanya recording, japo kuwa wakati ule waimbaji walikuwa ni very few kidogo sana.
Naam.
In fact hawangefika kama 10 waimbaji wa Kiswahili. Walikuwa ni kwaya na sasa wengine ambao watu kutoka Kisumu, kutoka Kalenjin, lakini wa Kiswahili walikuwa ni wachache. Kwa hiyo wakati nilitoka na huu wimbo wa Ahadi ya Bwana, niliweza kupata nafasi kwa sababu pia hazikuwa ni nyimbo nyingi za Kiswahili wakati huo.
Naam. Unawakumbuka kama wanamuziki yupi na yupi labda ambao walikuwa wanakupatia changamoto ama mnaimba pamoja zile enzi mbali na wewe?
Ya kabisa, nakumbuka mtu kama Munishi. Munishi nilimpata ameimba, na nilipata pia Mary Atieno.
Na sasa wakati mimi nimeingia tukakutana na Kasanga.
Kasanga.
Yeah.
Akina Reuben Kigame ni wajuzi.
Huyo ni wajuzi.
Ehe. Kwa hivyo huyo ni hivyo mnavyomjua huyo Reuben Kigame hapa kwa Mary Wambui ni wajuzi. Kwa hivyo utajijazia mwenyewe. Naam, na changamoto wakati huo zilikuwa zipi ukilinganisha na sasa kimziki?
Changamoto zilikuwa zipo, lakini kwa sababu ya market, ile soko ilikuwa changamoto kweli, kwa sababu kufikia soko na lazima upitie kwenye mitambo. Soko ilikuwa ni challenge kubwa sana. Lakini hata hivyo industry ya muziki ilikuwa haina watu wengi, kwa hiyo kutokea ilikuwa rahisi sana.
Naam.
Ukiwa tu na muziki mzuri unatokea tu mara moja.
Sasa hivi imejaa.
Sasa hivi kutokea inachukua muda.
Nachukua muda. Umenyamaza sana baada ya vibao vyako hivi kusifika sana, hatuja kuona kwa kipindi kirefu. Uko wapi? Ndio maana uko hapa maana.
Mimi niko hapa Kenya tu, na niseme kwamba kwa sababu ya kuimba sana kwa muda mrefu, wajua niliimba kwa muda mrefu. Manake nilitoa, baada ya kutoa Ahadi ya Bwana nikatoa kanda nyingi, Nitaingia Lango na nyingine nyingi tu sana.
Album kadhaa.
Kadhaa nyingi tu, na pia nimeshaimba na wasanii tofauti tofauti kama kina Rufftone na wengi kina Esther Wahome. Na nafikiri nimefanya mziki effectively kwa kipindi cha miaka 10 na kitu.
Naam.
Na nafikiri nikafika mahali nikasikia kama nimechoka kidogo. Nataka nipumue. Nataka nipumue. Lakini hata hivyo katika ile harakati ya kupumua, nikaingia kanisani na sasa hivi mimi nimeshakuwa nani mchungaji pia.
Sasa hivi ni mchungaji.
Yes.
Kwani wachungaji hawaimbi ama kazi inakuwa nyingi?
Ile kazi ni nyingi. Kazi wajua sasa wakati mtu anafanya mziki ukiwa kijana, sio kama vile mama atakuwa anafanya. Kwa sababu mama ako na majukumu ya nyumbani na nini na nini, uchungaji pia.
Naam.
Kwa hiyo wakati kijana anafanya, anafanya kabisa, anafanya na time yake ako nayo yote.
Naam.
Lakini ukiwa mama mchungaji unajaribu kugawa masaa, kugawa time, inakupiga chenga.
Kwa hivyo tusahau mambo ya muziki kutoka kwako tena. Tungoje tu mahubiri, tulishwe chuo sasa ni kutafuna neno.
Hiyo. Muziki mimi nitaendelea kufanya. Nitaufanya kabisa. Na hizi nyimbo tumeshazirudisha kwa studio.
Zote hizi.
Hizi nyimbo kwa sababu ile quality ya wakati ule na sasa hivi haziendi pamoja. Kwa hivyo we are trying to work on them na tumerudisha hii kazi kwa studio.
Naam.
Na tutaamini ya kwamba watu wataifurahia, watu wataipenda.
Naona watu wanachangamka. Eli Omundu anasema mtoto wa mfalme msalimie Mary Wambui na waona sana. Asante. Anaitwa Waihuini Kariuki anasema amekuwa akifanya nini? Napenda sana nyimbo zake, kitambo zilikuwa zinatubariki zaidi. Kwa hivyo amesema amekuwa akihubiri mchungaji katika kanisa la
Hapa CFF hapa Bunyala.
Hapa Bunyala. Kwa hivyo wakitaka kukuona waje pale wapate ukiimba na ukihubiri.
Kabisa.
Naona Victoria Ombachi anasema nategea sana, napenda sana uimbaji wake, nilipenda sana nyimbo zake nikiwa mtoto mdogo. James Kwalash anasema bado ako na talent huyu mama. Alafu Robin Shilisia pamoja kaka, shukran sana kwa kuleta msanii kipindi swafi, shukran sana Robin. Angeline Owira anasema she looks beautiful, nyimbo zake ni za kitambo nikiwa bado shule, big up. Siri ya kuwa beautiful kama unavyosema, urembo na siri ni nini? Manake wengi wanasema kwamba wanaona ni kama bado kwa miaka 22.
Siri ya urembo sijui niseme nini. Sijui niseme nini.
Naam.
Lakini ni vizuri kufurahia maisha ambayo Mungu amekupa.
Naam.
Na unaishi kwa amani. Yeah.
Kufurahia maisha ambayo Mungu amekupa.
Unafurahia maisha ambayo Mungu amekupa na unaishi kwa amani.
Naam. Nyinyi wasanii wa zama mmekuwa mkilaumiwa kwa kujipiga kifua kwamba tayari mko na jina na mnasemekana kwamba mnalegea kidogo. Wengine pia mmekuwa mkijitokeza mnataka kuunganisha vijana wa sasa kuwarekebisha, lakini ukiangalia hali halisi hao vijana wanawapiku kimziki na bidii. Kwa nini inakuwa namna hiyo mami?
Vile naweza nikasema ni kwamba hata mimi, wajua, hata mimi niliimba nikiwa kijana. Na ile mbio niliyokuwa nayo wakati ule, saa hii siwezi nikaipata.
Hakuna angekushika wakati ule.
Yeah, nilikuwa kijana pia mimi. Kwa hiyo mimi ninakubali wanafanya kazi nzuri, hawa vijana wanafanya kazi vizuri sana na mimi nafurahia.
Naam.
Mimi hata siwezi nikawatoa makosa, wanafanya kazi nzuri na wanastahili
Kwa hivyo ni muda wao.
hongera. Yeah, let them work.
Wanasema ujana ni moshi, ukienda haurudi.
Wafanye kazi kabisa.
Ehe. Na tukimalizia, je, turekebishe nini sasa katika mziki wa Injili? Si eti uwe kama wenu, lakini pengine wewe kwa maoni yako, tathmini yako, ni wapi kunafaa kukazwa kidogo zile nati?
Labda kwenye ujumbe, kwenye message katika hizi nyimbo. Message, tuangalie sana message.
Naam.
Unasema nini? Ile itasaidia nani? Ile, what you are saying itamsaidia mtu. Manake ni vizuri usipoteze muda ambao Mungu amekupa kwa kusema kitu ambacho hakimsaidii mtu. Ni vizuri umsaidie mtu.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ni vizuri uweze kusaidia mtu
Yeah. Hata kama ni mtu mmoja.
Kwa kupitia ujumbe wako.
Kwa kupitia your message katika ule wimbo.
Aha. Shukran sana. Tunamalizia hapa, atakuwa natumalizia na kibao kimoja. Sijui kama nakumbuka wimbo wa Nitatangaza Neno Lake Bwana. Ni wimbo ambao unaimbwa sana Sunday school katika kwaya, lakini kumbe ni wa mamii. Nitatangaza. Ama sio hicho?
Sio huo.
Chako nkipi?
Wangu ni Nitaingia Lango.
Nitaingia lango. Nitaingia lango lake.
Na sifa moyoni.
Haya, ushapashwa. Damafon K anasema nategea sana. Cosmas ndio ili kuwakinga wa Kenya kutokana na anatoa maoni yake kuhusiana na zile habari, lakini naona jumbe nyingi kabisa kama ya Mary Kinuthi anasema anafurahia sana. James Kinyua Aki anasema asante sana kwa Mary. Apo anaitwa Apo Moni anasema wako wapi hawa kina Mary Wambui? Ni mali lakini sauti haifichiki eh? Kitambo sana lakini sauti ifichiki. Mwambie tunapenda sana kutoka hapa Taita Mwangoma. Ya mwisho ni ya Dokwado anasema nafurahia sana mahojiano na kumwona Mary Wambui. Kabla tumalizie.